For the public consumption. Gen Man is here.
Habari kubwa kwa Afrika kwa sasa ni kumhusu msanii Diamond Platnumz kutokea Tanzania kushinda kwenye tuzo kubwa ulimwenguni MTV EMA ambazo zilipaswa kufanyika Paris, Ufaransa, lakini kwa cancelled wiki kadhaa kuelekea kufanyika kwake usiku wa jana, na hii ilitokana na vita ya Gaza. Lakini Diamond Platnumz kuwashinda mastaa kubwa kama Burna Boy, Tewe ICO, Libianca na Asake. Ukiachana na ushindi wake, msanii mwingine kutokea Afrika ambaye ameshinda kwenye tuzo hizi ni kupitia kipengele kipya ambacho kwa mwaka wa 2023 kwenye tuzo hizi za MTV EMA kilianzishwa rasmi kipengele kiitwacho Best Afrobeats, ambapo kwenye hii category wasanii shiriki ni kutokea Afrika kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat, ambapo Davido, Rema, Burna Boy, Asake, Ayra Starr, Aya Nakamura waliweza kuhusu Rema kuibuka mshindi kwenye hii category. So ni Rema kwenye Best Afrobeat on MTV EMA and Best African Act ni Diamond Platnumz. Na kitu kingine ufahamu tu, Burna Boy kwenye categories tatu ambazo alihusu kwenye tuzo hizi zote ameshindwa. Kwenye kipengele cha Best African Act ambacho Diamond Platnumz ameshinda, kupitia pia kipengele cha Best Afrobeats ambacho Rema ameshinda, na kupitia kipengele cha Best Live Performer. So kwa Afrika Mashariki tumewakilishwa na Diamond Platnumz, lakini upande wa Nigeria ama West Africa wamewakilishwa na Rema. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.